Ni Samuel Sitta, hatuko naye tena. Safari yake duniani imemalizika huku akililiwa na Watanzania kwa jinsi alivyotumikia taifa kwa moyo wake wote. Septemba 19 mwaka huu, Rais Dr. John Magufuli alimtembelea Sitta hospitalini alikokuwa amelazwa hapa nchini ili kumjulia hali, kisha kumwombea dua Mungu amsaidie. Ni maombi yake kwa taifa na viongozi wake. Sitta hakusita kuliombea taifa liwe na amani, pamoja na kuwa alikuwa anaumwa. Ukafika wakati sasa wa Watanzania kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu Samuel Sitta. Katika viwanja vya Karimjee, Rais Magufuli akaongoza mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na marais wastaafu ili kuaga mwili wa marehemu Samuel Sitta. Katika viwanja hivyo vilivyojazwa na viongozi mbalimbali na wanasiasa, ni majibu tosha ni jinsi gani marehemu Sitta alikuwa ni mpendwa wa watu wengi.
Sitamsahau mzee Sitta, pamoja na mambo haya ya kisiasa alikuwa anafanya, jinsi ambavyo amelitengeneza bunge letu lile la tisa kuwa la kasi, kuwa la viwango, ameliboresha zaidi, hoja zinajadiliwa kwa uwazi. Ukiachilia mbali hayo, lakini alikuwa ni mpenda michezo, alipenda sana michezo. Wakati fulani nikiwa kiongozi wa Simba na yeye ni mshabiki wa Simba, alikuwa ananipa msaada mkubwa sana.
Moja ya rekodi ya Sitta ni kuwa mtu mkweli ambaye alisimamia alichokiamini, na katika hilo hakuwa mtu anayeyumba hata kidogo. Akiamini ameamini, lakini sio kwamba hakushaurika, ila ukimshauri akiamini basi anaamini.
Ni mwanaharakati mzuri aliyeweza kupambana na mambo mengi ambayo yamekuwa matatizo na kero kwa wananchi, na vile vile amekuwa ni mmoja wa watu aliyokuwa amekemea masuala ya ubadhirifu wa mambo ya serikali.
Kila anayezungumza anazungumzia alama aliyoiacha kwenye nafasi za uongozi alizowahi kuzifanya. Kwa hiyo wito kwa viongozi, uongozi si kupata nafasi ya uongozi. Uongozi ni kufanya yale yanayopaswa kuwatumikia wananchi na kuacha alama ambayo hata ukifa itabaki inaishi.
Hatimaye safari ya ndugu yetu aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samuel Sitta umefikia hapa, na hapa ni katika viwanja vya Karimjee ambapo wananchi na Watanzania mbalimbali wakiwemo na viongozi wakijaribu kuuaga mwili wa marehemu Sitta. Na baada ya hapa safari yake itakuwa ni Dodoma bungeni na hatimaye Urambo ambako ndiko atakakohifadhiwa na maisha yake milele yatakuwa yamefikia hapo. Jina langu naitwa McDonald Mollel Masse wa Star TV, Dar es Salaam.